Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Hatimaye mechi tunaona ligi ya NBC Premier League imeanza rasmi, lakini leo wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani kwelikweli kwenda kuwakabili Tabora United. Tunaona mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na usajili ambao wameufanya msimu huu wa mwaka 2024 2025, tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanaselebuka kwelikweli kwa ushindi mkubwa mzuri ambao wameupata, yani wameanza ligi lakini pia wameibuka na ushindi mzuri kweli kweli, hasa Awesu Awesu, mchezaji huyu kutokea katika klabu aliyetokea katika klabu ya KMC. KMC licha kwamba mpaka sasa hivi bado kuna utata kwenye upande wa KMC na Simba Sports Club, lakini leo Awesu Awesu ameweka historia, ameweka kitu cha hatari kweli kweli. Leo katika siku hii ya leo tunaona goli ambalo aliweza kulifunga, goli la kiufundi kabisa. Kiukweli huyu ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, lakini pia mwenye kipaji, na ndio maana pia kulikuwa na mzozo kati ya upande wa KMC pamoja na wanasimba Simba Sports Club kutokana na issue ya Awesu Awesu, huku KMC akidai kwamba yeye ni mchezaji wao rasmi, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado anazidi kuupiga mwingi kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu huu wa mwaka 2024 2025 Simba wanaonekana kufanya vizuri, tunaona ligi wameanza vizuri, wanavyoonekana ikiwa wataendelea kufanya hivi basi wataendelea kufanya vizuri na watakuwa na msimu mzuri ikiwa wataendelea kufanya hivi kama walivyofanya leo katika ufunguzi wa ligi, ambapo tunaona wameanza mchezo leo, ligi ambayo imeanza, lakini wao pia wamecheza, tunaona wameanza vizuri ligi kabisa kwa ushindi huo mzuri mabao 3 na kujipatia alama 3 mbele ya Tabora United. Wamefanya kitu kizuri sana, ikiwa wataendelea kufanya hivi watafika mbali Simba Sports Club katika msimu huu. Tunaona usajili ambao wameufanya pia wametumia gharama msimu huu, tunaona wamejipanga, wamechoka unyonge, wamechoka kuendelea kupoteza hasa kwenye NBC Premier League, lakini pia hata katika makombe mbalimbali hapa Tanzania ambao wamekuwa wakiyapoteza. Kwa hiyo Simba wamechoka, ndio maana wamefanya usajili huu mzuri wa gharama ili kuhakikisha wanaziba yale mapengo, yale madhaifu, yale matatizo yote ambayo yalikuwa yanajitokeza kwenye upande wa timu yao, na ndio maana leo wameanza vizuri ligi, wameanza vizuri kwa ushindi kabisa mzuri. Wewe unaiona wapi Simba? Unadhani Simba itafika wapi hasa kwa hiki ambacho amekifanya Awesu Awesu akaendelea kusalia Simba? Unamwona Awesu akifika wapi? Unamwona Awesu akienda kufanya mambo gani hasa kwa hiki kitu ambacho ameweza kufanya kwa lile goli ambalo alilifunga, goli la tatu, goli la kiufundi kabisa ambalo limeweka wazi, limeweka hoi mashabiki wa Simba na kuwafurahisha sana kwa kile ambacho alikifanya Awesu Awesu. Una maoni gani kuhusiana na usajili huu ambao wameufanya Simba na hasa ushindi ambao wamepata leo? Unadhani kweli Simba msimu huu NBC Premier League ubingwa kweli anaweza kuutwaa au hawezi kutwaa? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako pia kuhusiana na Awesu Awesu, unamwona wapi? Ataendelea kufanya hivyo kama alivyofanya leo au hawezi? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo nasi tutaipitia. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote tuendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo.